Katika kutambua uzito wa shughuli za kulivunja Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wameshiriki tukio hilo lililoongozwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu JPM. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ametambua uwepo wa wakuu hao wa vyombo vya ulinzi na usalama waliofika kusikiliza hotuba ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli ya kulivunja bunge, huku akitumia mtindo wa aina yake.
Sasa naomba niende upande wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nianze na Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Asante General. Kaimu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya James Kaji. Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo. Nafikiri ni Major General sasa. Tanisamehe kama nimekosea. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ndugu John Masunga. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala. Kamishna Jenerali wa Magereza Meja General Suleiman Mzee. Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa ndugu Diwani Athumani Msuya. Asante sana mkurugenzi kwa yote. Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi General Venance Mabeyo. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Dr. Binilith Mahenge. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, lakini vile vile usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ule wa Medani TV na ule wa Medani TV News Update.